Basi asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili basi kupata taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo konto kako. Tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Na hii ni kwa sababu wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kuweza kumalizana kwa kutumia mtutu wa bunduki ama vinginevyo. Ni mimi tena nipo hapa, mambo ni mpekeche mpekeche huko nchini Ukraini, mambo ni mukide mukide huko nchini Urusi, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Ukiangalia taarifa ambazo zinaendelea duniani, cha kwanza kabisa ambacho tunakwenda kukizungumza ni juu ya kile ambacho taarifa ambazo kidogo zimekaa kinafiki, ama wakati mwingine unaweza ukahisi ya watu kama vile wanatia huruma, ama unaweza ukahisi kwamba watu pengine wanamuogopa sana Mwajemi, wanamuogopa sana Mwirani, au unaweza ukahisi watu kwa nini umefanya hivyo na kwa nini basi Ufaransa, Uingereza na Marekani na Ujerumani wakaandika barua ya moja kwa moja basi kuitaka taarifa taifa la Irani kwamba liache mara moja na lisije likaishambulia Israeli, kwa maana kwamba wanaomba sana, wanaomba sana na wanataka pia taifa la Irani basi wajaribu basi hata kulionea huruma taifa la Mwenyezi Mungu, taifa la Mungu, maana kwamba taifa la Israel. Lakini pia vile vile ufahamu ya kwamba tumekuwa tukifahamu na tukifuatilia kwa kipindi cha wiki ya pili sasa, Irani amekuwa pia akitoa vitisho vya hapa na pale kwa madai ya kwamba lazima basi alipe kisasi, hawezi kuacha kifo cha ndugu yake Ismail Haniyeh basi kikaweza kwenda hivi hivi pasipo kuwa na ulipaji wa kisasi. Wakatangaza pia kwamba wanataka kumuua Netanyahu, wanataka kumuua pia na waziri wa ulinzi wa Israeli, lakini pia vile vile Hezbollah, wazee wa huko Lebanon, kikundi cha Mwenyezi Mungu ama chama cha Mungu, wao wameendelea na harakati zao za kuishambulia Israeli kila kukicha bila kukoma. Na bahati nzuri sana basi Israeli wameweza pia kutumia mifumo yao ya ulinzi kuweza kupangua makombora, lakini fahamu tu ya kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote. Taarifa zingine ni taarifa za space ambayo ilifanyika huko ulimwenguni, X zamani ikiitwa Twitter, kwa nyakati hizo basi bilionea nambari moja duniani, bilionea namba moja ulimwenguni, namzungumzia Elon Musk, mzee wa Papuna, mzee wa Papua, huyu ndo bilionea mwenye watoto wengi zaidi duniani mpaka sasa. Basi aliweza kufanya mdahalo mkubwa sana ambao mamilioni ya watu waliweza kuhudhuria mdahalo huo kwenda kusikiliza mahojiano yake kati ya Elon Musk pamoja na bwenyenye ama Donald Trump, ambaye alisema kwamba yeye kama rais anaamini ya kwamba yeye angekuwa madarakani basi ugomvi wa Israeli na Palestina na Irani usingetokea. Pia alisema wazi kabisa kwamba Urusi anamuona kama vile ni rafiki yake na anamuona Urusi na ameongea naye vizuri tu kwa kwamba akiweza basi kuchaguliwa kuingia madarakani, yeye kama yeye Donald Trump anaweza basi akahakikisha kwamba mgogoro ama ugomvi unaoendelea mashariki mwa Ukraine unaisha, na pia ugomvi unaoendelea mashariki ya kati pia unaisha. Lakini pia utakumbuka Donald Fred Trump kipindi ameingia madarakani kwenye kampeni zake mwaka 2015 aliwahi kuzungumza kwamba kama yeye ndo angekuwa rais wa Marekani kipindi hicho, basi huenda kifo cha Colonel Muammar Gaddafi kisingetokea, basi huenda pia kifo cha Saddam Hussein kisingetokea, sababu ni mtu ambaye amekuwa akiamini sana katika mazungumzo, akiamini sana katika Diplomasia na ni mtu ambaye mara nyingi Trump na Republican hawapendi vita, isipokuwa kwamba wao mara nyingi wanajali sana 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 maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya watu wengine. Kwa utakumbuka pia mwaka 2018 Trump alipata nafasi pia ya kuweza kuonana na Kim Jong Un, namzungumzia Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha dunia, namzungumzia Kiduku. Utakumbuka pia alienda kuonana naye mara mbili katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba kuishawishi Korea Kaskazini basi kuweza kuachana na uzalishaji ama urutubishaji wa mabomu ya nyuklia ambayo Korea Kaskazini mpo inaamini kwamba njia pekee ya kuweza kupambana na manyang'au, njia pekee ya kuweza kupambana na magaidi basi ni kutumia mabomu ya nyuklia, kama nyuklia. Huyo ndo Kim Jong Un ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka isiyopungua 27, kipindi hicho baada ya baba yake kufa kwa ugonjwa wa moyo. Pia Kiduku mwenyewe aliwahi kusingiziwa kama amekufa miaka 3 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi bado Kim Jong Un anadunda, ambaye hapendi wasaliti, ambaye aliwahi pia kumuua ndugu yake kabisa wa damu Kuala Lumpur huko Malaysia, Kim Jong Nam, kwa madai ya kwamba alikuwa anatumika ama anatuhumiwa anatumika na CIA ili kuweza kuangusha utawala wa Korea ya Kaskazini. Kwa hiyo ukiangalia hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea Mashariki ya Kati. Bado Iran ameapa kwamba anaweza pia akajibu mapigo muda wote, lakini pia mataifa makubwa Marekani anaweza kumshawishi, lakini pia vile vile Iran akirogwa basi kuishambulia Israel, basi itakuwa maana yake ni kwamba ndio utakuwa ndio mwisho wa utawala huu wa sasa hivi wa Yahya Ayatollah Khamenei, utakuwa ndio mwisho wa utawala huu wa Yahya Ayatollah Khamenei, utakuwa ndio mwisho, kwa sababu pia vile kumbuka Marekani amesogeza pale vifaa vyake pale, destroyer ziko pale, destroyer ipo maalum kwa ajili ya kuangamiza taifa moja ndani ya dakika 20 ama ndani ya nusu saa tu. Ziko destroyer karibia 4 pale Mashariki ya Kati. Utakumbuka nyambizi za nyuklia ziko pale Mashariki ya Kati. Utakumbuka pia ndege za kivita hatari zaidi ziko Mashariki ya Kati. Utakumbuka pia Marekani pia pamoja na washirika wameapa kabisa, wameapa kuilinda Israeli. In case Iran akaishambulia Israeli, basi Marekani wameapa kulinda kabisa, wameapa kulinda kinaga ubaga kuhakikisha kwamba Israeli inaepuka na mashambulizi ya Iran. Hata hivyo bado mambo ni ya moto. Lakini kwa nini Iran amekuwa akisita? Je, Iran ni muoga? Je, Iran ni mdebwedo? Je, Iran anahofia usalama wake? Sababu kumbuka madude makubwa makubwa ya Marekani yako pale. Mbali na kwamba Marekani amekuwa akimshawishi na kuiomba Irani ipunguze ghadhabu na kuiomba Irani iache vitisho na kuiomba Irani isije ikaishambulia Israeli ambayo taifa la Mungu. Bado Marekani pia wameshajiandaa na kujilinda kwamba in case Irani akashambulia, basi kipigo kitakuwa ni kikubwa sana na huenda pia ukawa ndio mwisho wa serikali ya Irani. Kumbuka pia vile vile kipindi Urusi tu anaisupport Irani kupeleka mifumo ya ulinzi, kupeleka ndege za kivita, kupeleka mabomu yale masafa marefu yale ya Iskander na mengine ya Kinzhal. Kumbuka tu punde tu tukaona basi Ukraine kaivamia Urusi. Lengo la Ukraine kuivamia Urusi ni michezo tu ya paka na panya, kujaribu kumtishia Urusi aache pengine kuisaidia Irani. Yaani lengo kubwa la kufanya hivyo ni kupeleka maumivu kwa Urusi ili Urusi aache kuconcentrate na kupeleka nguvu zake zaidi Mashariki ya Kati, ili Urusi apeleke nguvu zaidi dhidi ya Iran. Lakini mwisho wa siku tunaona pia kama mbinu inaelekea kufeli tu, kwa sababu wametumia mbinu nyingi sana dhidi ya Urusi zimefeli. Lakini pia vile vile ni wazi kabisa kwamba bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni magumu huko Mashariki ya Kati, bado mambo ni magumu pia huko Mashariki mwa Ulaya, bado mambo ni magumu pia huko Mashariki mwa Urusi. Kifupi fahamu kwamba vikosi ambavyo vimevamia katika ardhi ya Urusi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hali ni mbaya sana kwa upande wa Ukraine, japo taarifa hizi huwezi kuzipata na sijui nani ambaye aliwashauri wa Ukraine waingie ndani ya Urusi. Hali ni mbaya sana kuliko kawaida, hali ni mbaya sana kuliko kawaida. Maana yake ni kwamba baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wamekamatwa wakiwa hai na wamechukuliwa mateka wengi tu, na wanajeshi wengine wa Ukraine hivi ninavyozungumza ni kwamba wamekamatwa na kupigwa chuma na nyundo za vichwa, na hivi ninavyozungumza wanajeshi wengine pia wa Ukraine vile vile wamechoma moto wakiwa hai.
Wamechoma moto wakiwa hai kabisa. Hao ndio Wagner, hao ndio Wagner wanachoma moto wanajeshi wa Ukraine, kwa sababu kuingia Urusi kindezindezi huwezi kutoka kindezindezi. Ndio maana yake mambo, yani kuingia Urusi huwezi kutoka kindezindezi. Aliingia pale Hitler Urusi, hakutoka hivi hivi, hakutoka hivi hivi Adolf Hitler. Hakuna mbabe, hakuna mtu duniani mpaka sasa ambaye amevunja records ya Adolf Hitler. Alikuwa ni mbishi, lakini aliingia pale Urusi kindezindezi, hakutoka kindezindezi. Matokeo yake ni kwamba ikabidi Urusi wakamfuata Adolf Hitler mpaka Ujerumani. Pia leo tusisahau ya kwamba Bonaparte mmoja ya kiongozi, yani watu wengi sana, mbinu nyingi sana za kijeshi, mbinu nyingi za kijeshi duniani zimetoka kwa Bonaparte, mpambanaji huyu, mtu pekee aliyewahi kutawala Ulaya kwa kipindi cha miaka karibia kama 16. Mbinu nyingi za kijeshi sasa hivi ulimwenguni wametoka kwa Bonaparte, wametoka kwa Adolf Hitler, wametoka kwa wale wapambanaji wakina Africanus Olympio miaka hiyo. Sasa ukijiuliza tu Bonaparte mwenyewe na ambaye na ubabe wake, mbali na kwamba alitawala Ulaya, aliingia Urusi kindezindezi, lakini pia hakutoka kindezindezi. Kwa taarifa ni kwamba bado mapigano yanaendelea, lakini hali ni tete kidogo kwa upande wa Ukraine. Lakini pia vile Ukraine amefanikiwa kuteka baadhi ya mateka wa Chechnya, japo watu wasema hapana, wale sio Chechnya. Ikumbukwe ya kwamba Chechnya ndio yuko vizuri, lakini Chechnya hapeleki kikosi chake cha kwanza. Chechnya hapeleki kikosi chake cha kwanza. Kikosi cha Akhmat ambacho Chechnya amekipeleka ndani ya kumsaidia Urusi ili kuondoa majambazi ama kuwaondoa wavamiaji wa Ukraine ni vile vikosi ambavyo vinaundwa ndani ya nchi. Vikosi jeshi la akiba Akhmat, lakini jeshi la Chechnya kama Chechnya halijawahi kuingia vitani kumsaidia Vladimir Putin. Hata majeshi ambayo yanapigana kuilinda Urusi ni majeshi tu ambayo yameandaliwa juzi, yamepewa training kwa kipindi cha miezi mitatu, miezi minne, wakapelekwa fronti. Lakini jeshi la Urusi kama jeshi la Urusi, Russian Ground Forces, the Red Army, jeshi ambalo lilianzishwa miaka hiyo mwaka 1918, na alianzisha jeshi la Urusi the Red Army alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Leon Trotsky ambaye alikuwa ni Myahudi, alikuwa ni Myahudi kabisa mwenye asili ya Ukraine. Sasa kifupi ni kwamba jeshi la Urusi kama Urusi halijaingia bado, wanaopigana ni Hamas ndio wako pale, sio Hamas, Akhmat ambao wako pale, Wagner ambao wako pale, na jeshi lingine ambalo limetengenezwa na Urusi kwa ajili ya kupigana maslahi ya Urusi nje ya Urusi. Kwa hiyo ifahamike ya kwamba ndivyo jinsi ilivyo, lakini pia wako pia wanajeshi wa Urusi ambao wametekwa wengi tu na vikosi vya Ukraine, ila pia Ukraine ndo wanapigika, anasagika vibaya mno. Taarifa ambayo nimeziona mpaka sasa wako wanajeshi wa Ukraine ambao wamechoma moto wakiwa hai, yani wamechoma moto live bila chenga, na wengine wameendelea kugongwa nyundo za vichwa, na wengine wameendelea kupigwa risasi hadharani, na wengine ambao wamepata kubahatika basi wamechukuliwa kama mateka. Hicho ndicho ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Lakini mengine ni upande wa Hezbollah ambao bado wamegoma kurudi nyuma, bado wanapambana. Lakini mengine pia ambao ni Vladimir Putin alisema kwamba wale ambao wameingia ndani ya Urusi ni NATO ambao wametoka Ufaransa, wametoka Poland, wametoka pia Uingereza, wametoka pia na maeneo mengine nchini Ukraine, na kwa sababu kwa asilimia kubwa wanazungumza Kiingereza. Wale ambao wameonekana wamevamia ndani ya Urusi wanazungumza Kiingereza. Taarifa bado ni zile kwamba hawawezi kumaliza mwezi mmoja, watakuwa wameshamalizwa wote, kama nilivyozungumza jana kwamba Urusi anatumia nguvu kubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anawafutilia mbali wale ambao amewaita magaidi ambao wamevamia ndani ya Urusi. Lengo kubwa la Marekani kufanya hivyo ni kwa sababu tu ile kwamba wanataka Urusi China mpango wa kuisaidia Irani, na ndio maana wamejaribu kugusanisha cheche, yani cheche zimegusanishwa ndani ya ardhi ya Urusi ili Urusi apoteze mwelekeo kuisaidia Irani dhidi ya Israeli, ili Urusi apeleke nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba anapambana na wavamiaji ambao wamevamia Urusi. Lakini pia ifahamike kwamba kauli ni mbiu ni moja tu, wagonga nyundo ambao ni Wagner, ambao ni watu wa mpekeche mpekeche wako ndani ya Urusi na ndio wao wanawashughulikia vibaya mno Ukraine. Ukraine sijui kama anaweza akachomoa ama sijui kama anaweza akatoka salama. Hatujui ni kwa nini, nani alimshauri Ukraine, yani hatujui kwa nini waliamua kuingia ndani ya Urusi, sababu kuingia ndani ya Urusi ni kujitoa kafara. Kuingia ndani ya Urusi ni kujitoa kafara wazi wazi. Kwa hicho ndicho ambacho Kinaendelea huko ulimwenguni. Trump ameendelea kupambana, ameendelea kuchukua pointi na ameahidi ya kwamba endapo Wamarekani watamuona watamchagua kama rais wao, basi ameahidi pia kunyua uchumi wa Marekani, ameahidi pia kurudisha ustaarabu na amani Mashariki ya Kati. Ameahidi pia kumaliza mgogoro unaoendelea huko Ulaya Mashariki. Ameahidi mengi sana kwa madai kwamba dunia itakuwa salama endapo yeye atakuwa ndo rais wa Marekani, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi vita. Lakini pia amemchukulia na kumzungumzia Vladimir Putin kama ni rafiki yake ambaye ataongea naye na ameshakwisha ongea naye.